Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kabla ya leo, Sheikh baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuna sifa ambayo ni nzuri na sifa ambayo ni njema. Mwenye kusifika na sifa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa yenyewe ni sifa ya kuwa na adabu njema. Na tukisema adabu ni mtu kuwa na akhlaqi nzuri, ni mtu kuwa na tabia njema. Kwa hivyo lazima mtu afahamu kwamba sifa hii ni sifa njema, lazima mtu ajipambe na sifa hii ya kuwa na nini, na adabu njema na akhlaqi nzuri. Kadhalika akaeleza kwamba mtu kuwa na adabu panagawanyika vigawanyo vitatu. Sehemu ya kwanza, lazima mtu awe na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili ni lazima uwe na adabu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu nyingine uwe na adabu kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kaeleza sehemu ya kwanza kwamba ni vipi utakuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uweze kuwa na adabu, ili uweze kuwa na tabia njema kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima ujiepushe na ushirikina, ni lazima ujiepushe na masala ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ukijiepusha na ushirikina, wewe ibada zako zote utamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kadhalika pia vile vile, ili uweze kuwa na adabu na Allah, lazima uridhike, lazima ukubali yale aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Yote aliyokadiria lazima uyakubali na uridhike nayo. Akapiga mfano, miongoni mwa makadiria Allah subhanahu wa ta'ala ni kuteremsha mvua. Mvua hii ambayo tunaiona inanyesha kwa wingi ni katika zile qadari za Allah subhanahu wa ta'ala na qadara za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu na ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hauruhusiwi kukasirika na wala hairuhusiwi hata kidogo kwako kuanza kulalamika pale Allah subhanahu wa ta'ala anapopitisha mambo yake. Mvua ikinyesha, hata kama pakitokea matatizo, pakitokea balaa, wewe mtakana uridhike na mipangilio Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mambo yako hayaenda vizuri, hata kama shughuli zako haujazifanya kwa sababu ya mvua, fahamu kwamba wewe lazima uridhike na mipango ya Allah. Na pia vile vile fahamu kwamba hii mvua inayoteremka mbinguni ni riziki hii, Allah anateremsha riziki kwa sababu wewe mfanya biashara au mwenye kuuza duka au mwenye kufanya kazi yoyote, biashara yako haiwezi kwenda na wala wateja hawatoweza kuja kwako kama hawajalima na hawajauza mazao yao, kwa sababu mvua ikinyesha watu wanauza mazao yao na wanaenda masokoni na wanaenda madukani ili waweze kununua baadhi ya haja zao. Kwa hivyo hii mvua inapoteremka ni riziki ya Allah. Kwa hiyo mja wa Allah haruhusiwi kukasirika hata kidogo, bali inapotokea labda mvua imezidi, Allah subhanahu wa ta'ala ametufunza dua, ametuelekeza Waislamu kwa mvua ikizidi, sema Allahumma hawalaina la alaina. Umwombe Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hii, Allah aweze kuikatisha hii mvua au aipeleke katika sehemu za majabali au katika sehemu ambapo kunaota majani ya kuliwa na wanyama. Uombe dua kama hii, wala si kukasirika. Kwa hiyo Muislamu lazima uweze kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo anayapangilia. Pia vile vile akapiga mfano, muangalieni Ibrahim alayhi salatu wassalam pale alipopatwa na maradhi akasema, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Angalia alipokuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba pindi ninapougua mimi, ninapopata maradhi mimi, Allah ndo anayeniponya. Pamoja kwamba siha njema, afya njema na maradhi, vyote hivi vyatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakuwa na adabu, anakuwa na heshima na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliponasibisha maradhi kwake. Kwa hivyo lazima Muislamu atengeneze mazingira ya kuwa na heshima na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ambalo ni mfano wa kupigiwa kuwa na adabu na Allah, muangalieni Khadir pale alipoitoboa safina, alipoitoboa ile jahazi, akasema kwamba mimi nimeitoboa jahazi, pamoja na kuwa yeye alitoboa ile jahazi kwa amri ya nani?
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa adabu na Allah akasema mimi nimelitoboa hili nini, hili jahazi hili nini, ili aweze kuonyesha adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika angalieni pale majini walipoonyesha adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, walisemaje? Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Angalieni pia majini wana adabu na Allah, wanasema kwamba na sisi hatujui kwamba ni shari imekusudiwa kwa wale wa ardhini au Allah ametaka uongofu kwao. Angalieni walipoitaja shari kwamba wakasema kwamba sisi hatujui kwamba wametakiwa shari au Allah amewatakia uongofu. Walipoitaja shari hawakuinasibisha moja kwa moja kwa Allah, lakini walipotaja uongofu wakaunasibisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni adabu na Allah. Hii lazima mtu apate mazingatio kwa mifano hii iliyopigwa. Lazima Muislamu uweze kuwa na adabu na Allah na wala usikasirike katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika lingine ambayo sehemu ambayo Muislamu anatakana uwe na adabu na sehemu nyingine aliyoigusia adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili uweze kuwa na adabu na Mtume wa Allah lazima ufuate taratibu alizozielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuate suna zake, ufuate maelekezo yake, ufuate utaratibu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utazingatia wewe una adabu na Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiona ukienda kinyume, wewe utazingatiwa kwamba haujawa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili uwe na adabu, lazima ibada unazozifanya uzifanye kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ufanye ibada kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala usilete ibada kwa kutumia kichwa chako au mawazo yako au fikra zako, ukaleta ibada ukaifanya ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya. Kadhalika akapiga mfano miongoni mwa baadhi ya watu wanakosa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna gani? Wanahusisha baadhi ya ibadati wakazihusisha na mwezi wa Rajab, kwamba kuna ibada maalumu au kuna funga maalumu au kuna kisimamo maalumu. Hii pia vile vile ni katika kukosa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au pia vile vile katika siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban wakahusisha wakasema kuna ibada maalumu au kuna kisimamo maalumu, au wakaeleza kwamba kuna vitu maalumu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvifunza. Hii pia vile vile kukosa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa kukosa adabu pia vile vile anaeleza kuna baadhi ya watu ambao pia vile vile wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala au wanapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba wao swala hii wanaomsalia Mtume au kumtaja kwao Allah subhanahu wa ta'ala, utaona wanacheza, utaona wanacheza dansi barabarani, utaona wanacheza dansi misikitini, wanacheza wanayumba. Hii ni kukosa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli wewe kama una haja na kitu, labda una haja na mheshimiwa fulani au na mfalme fulani, una tatizo na shida naye, utaenda kucheza mbele yake, unayumbayumba mbele yake? Utaenda kusema haja yako, utaeleza na shida fulani, tena kwa heshima na adabu za hali ya juu. Sembuse wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, unamtaja Allah huku unacheza, unamtaja Allah huku unayumba. Wapi utaratibu huu? Ni kukosa adabu, hii ni kukosa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kukosa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kaelezea pia vile vile, lazima watu wafahamu kwamba lazima pawepo na adabu, lazima pawepo na ihtiram na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile akaeleza miongoni mwa sehemu ambazo lazima Muislamu aweze kuwa na adabu, lazima aweze kuwa na adabu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni watu ambao wametutangulia katika kheri, ni watu ambao walikaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali unapowataja lazima watakie ridhaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ukiwataja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakie ridhaa, useme radhiyallahu anhum. Kwa sababu gani? Ni watu ambao waliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaibeba dini kwa hali ya tabu na shida mbalimbali walizopata kwa ajili ya dini hii tuliyokuwa nayo hivi leo. Leo wanakuja baadhi ya watu ambao wana mawazo finyu na wana fikra potofu, wanawasema vibaya hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo si sawasawa, na hiyo si kuwa na adabu kwa wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika pia vile vile yale yaliyotokea yaliyojiri baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fitna au katika mambo yaliyotokea baina yao, sisi tutakana tunyamaze, sisi tutakana tunyamaze, tuache, kwa sababu ni mambo yaliyopita.
Sisi tuwatakie ridhaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tayari yalishapita baina yao. Kadhalika sehemu nyingine ambayo anaielezea kwamba lazima pia vile vile watu waweze kuwa na adabu na wale warathatul anbiya, wale warithi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni ulama. Lazima Muislamu uweze kuwa na heshima na ulama ahlisunnati wal jamaa, lazima uweze kuwa na heshima nao, lazima uweze kuwa na adabu nao, wala usiwe na mazingira ya kuwafanyia taan na kuwatusi na kuwasema vibaya. Hii si sawasawa, lazima wafanyie ihtiramu, kwa maana ya kuwa pale wanapopatia ulama unachukua mahala walikopatia, lakini kama amekosea alim unaacha lile kosa lake pasina kumsema vibaya. Lazima muheshimu kwamba amekosea, lakini unaacha lile kosa, unachukua mahala alikopatia. Hii ndio adabu ya sawasawa kwa upande wa ulama. Na wala pia vile vile usifanye masala ya kuanza kuwajeruhi au ukaanza kufanya taklidi kwa ulama, sivyo sawasawa, bali takana uchukue pale walipopatia na pale walipokosea unaacha. Kadhalika pia vile vile unawaombea dua wale ambao walioko hai, na kadhalika unawaombea rahma wale ambao tayari wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya jitihada ambazo walizifanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia vile vile kuna sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu sana, ambayo lazima kila mmoja afahamu, ni kuwa na adabu pamoja na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni waumini. Lazima pia uweze kuwa na adabu nao, lazima uweze kuwa na heshima nao, usitoe maneno ambayo yanaharibu, kwa sababu pia vile vile kama alivyoelezea baadhi ya akwali za wale salafu waliotangulia kwamba walikuwa wanapupia sana katika masala mazima ya kuwa na adabu, kama alivyoelezea Ibn Mubarak, anaeleza anasema kwamba sisi tuna haja zaidi kutafuta kidogo katika adabu kuliko kutafuta elimu iliyokuwa nyingi. Mtu kutafuta adabu kidogo, hii ni bora kwake, na kuna haja zaidi mtu kutafuta adabu kidogo ambayo labda iko kwa mtu fulani, kuitafuta adabu ile ni bora kuliko kutafuta elimu nyingi ambayo haina adabu ndani yake. Kadhalika akaeleza pia vile vile wakielezea kuhusiana na Imamu Ahmad kwamba watu wengi walikuwa wanaenda kusoma kwake, watu wengi wanaenda kusoma kwake. Wanaelezea wale ambao walikuwepo zama hizo kwamba utakuta kuna baadhi ya watu wanapokea hadithi kwa Imamu Ahmad, baadhi ya watu wamekaa wanajifunza ule utulivu na adabu walizokuwa nazo Imamu Ahmad. Kwa sababu gani? Ukiwa na adabu utaweza kufikisha kheri kila mahala. Ukiwa na adabu kama ni talibul ilm, ile elimu uliyokuwa nayo utaitawanya. Ukiwa na adabu watu watakuheshimu. Ukiwa na adabu utaitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa hauna adabu, hata kama una kheri uko nayo, hiyo kheri haiwezi kufika mahala popote. Kwa hivyo lazima Muislamu uweze kuwa na adabu na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia pia vile vile akielezea historia ya Yusuf alayhi salatu wassalam, mwangalieni Yusuf alipokuwa pale baada ya kutoka gerezani, baada ya kufanyiwa aliyofanyiwa na ndugu zake, angalia alivyoeleza mwishoni, akisimulia anasemaje? Akasema, hadha tawili ruyaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan, kwamba hii ndio tafsiri ya ndoto yangu, Allah ameijalia ni ya kweli. Na akaeleza kwamba Allah ameshanifanyia uzuri mimi, waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, kwamba Allah amenifanyia uzuri mimi pale aliponitoa gerezani. Angalia Yusuf hakuelezea madhila aliyofanyiwa na ndugu yake, hakuelezea ubaya aliofanyiwa na ndugu yake kutupiwa kisimani, hakuelezea hili, ameelezea la wapi? La kutoka gerezani. Hii ni kwa sababu gani? Ili asiwaonyeshe ndugu zake kwamba ana kitu kwenye nafsi yake, ana hali fulani ya chuki kwenye moyo wake, ili kutengeneza adabu ikae mahala pake. Bali pia vile vile pamoja na kwamba Yusuf aliwafanyia ndugu zake wema na ihsani kwa njaa waliokuwa nao muda mrefu, hakuwaambia kwamba mimi ndo niliwafanyia hivi, mimi ndo niliwasaidia, hakusema haya yote, bali pia vile vile kwamba akaelezea kwamba Allah amenikutanisha na mimi baada ya kuwa sheitani amesikia nizaa baina yangu na nini, akajalia kwamba ile matatizo yaliyotokea baina yao, baina yake na ndugu zake, kwamba yeye pia ameshiriki. Hii ni kwa sababu gani? Ana adabu ya hali ya juu na ana heshima ya hali ya juu. Kwa hivyo Muislamu lazima uweze kutengeneza mazingira ya kuwa na adabu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika uwe na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika uwe na adabu na ulama, kadhalika na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla. Kwa hiyo hutuba yetu Waislamu iko katika hali kama hii, kila mmoja aweze kuichukua na kuifanyia kazi. Alhamdulillahi rabbil alamin.